Welcome again to my YouTube channel. Katika video yangu hii nataka kuongelea experience kukutana na wachawi, my encounter with witchcraft. Nakupa story ambazo ni very interesting. Nilipokuwa chuo kikuu, sitakitaja. Nilipokuwa chuo kikuu Tanzania, kuna dada mmoja akatokea ghafla from nowhere, ghafla binivu, akatokea kunipenda sana. Akanipenda, akawa tu rafiki. Nikashangaa huyu rafiki wa ghafla, wala hatusome kozi moja, lakini ghafla tu akawa so close friend, akawa ni rafiki very close. Kila nakwenda naenda, nikienda kula, you know when we go to lunch, tunaenda wote, tukienda huku wote, tukikaa basi wote wote wote. Kiujumla yeye alikuwa hana marafiki vile. Kwa hiyo mimi from nowhere akanifanya ndo nikawa rafiki yake. Sasa siku moja nimekaa somewhere, kuna sehemu tulikuwa tunakaa wanaita vimbwete. Tumekaa kwenye kimbwete, kaka mmoja akapita ambaye nilikuwa nasoma naye mimi darasa moja. Akaniona nimekaa na yule dada. He, akaniita. Kumbe watu wote wanasema yule dada ni mwanga, wameshawahi kumkuta akiwanga usiku. Na ukimwona wala huwezi kujua. She was so beautiful, beautiful. Sasa huyu kaka ambaye nilikuwa nasoma naye darasa moja akanikuta nimekaa kwenye kimbwete na yule dada tunasubiri lecture. Akaniita, akaniambia nani? Akaniita jina langu, njoo njoo. Nikaenda, nikafikiri sana ananiitia nini? Akaniambia wewe, mbona umekaa na yule dada? Nikaambia why? Nikamshangaa why? Akaambia wewe, huyo dada sio mtu mzuri, watu wanasema ni mchawi, kwa nini umekaa naye? Sasa mimi being me, you know me, kwanza ni mlokole, pili I don't care about your chawi, sioni kama ni big deal. Nikaambia no problem, kwani atanifanya nini? No problem. Basi huyo kaka sasa shauri yako. Mimi nimeshakwambia shauri yako. Akaenda zake. Mimi kwa sababu ya kutokujali nikaendelea kuwa naye yule dada. Tukaendelea, hatukuwa yani tuna ule urafiki yani ile serious, but she was like all over me, yani wherever I'm going, wherever atanipigia simu, uko wapi? Uko wapi? Anakuja. Yani hiyo mtu anakuganda, ile anakuganda ghafla. Basi nikaanza poa tu, kwani kuna tatizo gani? Kwa hiyo tumeenda sasa. Kwa hiyo pia siku nikapata na story nyingine, wadada wengine waliwahi kukaa naye chumba kimoja. Kumbe alifanya vimbwanga wakahama wote, wakamwachia the whole room, akajikuta amebaki peke yake. Sasa na hao wakaniambia, wewe huyu wenzako walimhama kwenye chumba, usikae naye karibu. Nikasema sasa ndamkimbiaje? You know me, I'm kind of, najisikia vibaya kumtenga mtu. I'm a nice person kind of. Nikasema bwana nitabaki naye, hawezi kunifanya kitu. Mimi naomba sana, nasali sana, haniwezi. Haya, tukaenda. Sasa one day from nowhere akaniambiaje, nani Gile, naomba kuja kulala chumbani kwenu. Nikamwambia mbona chumbani kwetu actually si tunabebana. Unajua mambo ya chuo kikuu, wote mliosoma Mlimani mnajua ile kitu ya kubebana, vyumba vilikuwa hamna. Kwa hiyo chumbani kwetu tulikuwa watu wanne, vitanda viwili, kwa hiyo tulikuwa tunabebana. Nikaambia chumbani kwetu actually si tunabebana, therefore hutakuwa na nafasi ya kulala msole. Akasema no, hata chini nitalala, no problem, yani mimi hata chini nitalala, usiwe na wasiwasi, yali yali yali. Akang'ang'ania, you know. Sasa mimi nikasema, nikaa najiuliza, lakini nikaa kama ni mtu ambaye anapigwa pigwa bumbuazi fulani, yani siwezi kureason properly. I can't reason properly. Nikaambia okay, you can come. Unaweza ukaja tu chumbani ukalala na sisi. Okay, sasa. Amekuja Chumbani. Nikaomba msamaha kwa one of my friend ambaye nilikuwa nabebana naye, nikamwambia, "Please, huyu nani anataka kuja kulala hapa, naomba basi ukalale kwa rafiki yako, huyo alale hapa." Akasema no problem, akaondoka. Lakini before yule dada ajaja, niliwa alert, niliwaambia mle chumbani kuhusu yule dada, nikaambia mimi nimesikia huyu dada huwaga ni mwanga, sina uhakika, kwa hiyo siwezi kuconfirm. Kwa hiyo akija kulala hapa, please, naomba kila mtu asali before hujalala, sali, omba, don't sleep without praying. Kila mtu akasema no problem, tutasali. Basi yule dada akaja, rafiki yangu yule akaenda kulala kwingine, mimi nikaa nimeshare naye kitanda huyu dada. Sasa tumelala usiku, mimi niko fofofo, hamna kitu ambacho najua. From nowhere, mmoja wa roommate akapiga makelele, alikuwa anakabwa ile kukurupuka mpaka akanani, akapiga makelele. Hey, Mungu wangu, ndo kila mtu akaamka, nikastuka, kila mtu akaamka. Wewe nini? What happened? Analia sasa, hawezi kuongea, analia, hawezi kuongea chochote. Nini? Akasema analia tu. Tayari nikajua hapa kuna tatizo. Huyo dada akajikausha kimya. Kesho yake huyo dada asubuhi asubuhi akaenda chumbani kwake, hostel kwake. Kwa hiyo asubuhi ndo nikauliza what happened, akasema nimekabwa, nimekabwa ule usiku, nimekabwa yule nani mate wangu, roommate. Akasema nimekabwa sana, Ndagile, please don't, usibring watu ambao ni wanga, usilete wachawi. Nilijisikia vibaya siku hiyo, nikasema Mungu wangu, yaani huyu dada ana uwezo wa kuja kwenye chumba changu akamkaba my roommate. Wow, that's too much. Kwa hiyo nikaa nimekasirika, nikasema okay, kumbe huyu dada ni mtu mbaya. Kwa hiyo alikuja hapa ili aweze kukaba. Aya, akaanza siku ya pili, uko wapi, uko wapi? Nikaanza kumchunia chunia design, namchunia, anaambia niko busy, niko sio wapi, nikaa vile namkwepa kwepa. Kwa hiyo one day from nowhere akatiaje, Gile, naomba nani, naenda kwenye interview ya kazi, kwa hiyo naomba uniazime viatu. Na huyu dada anayekwambia anaazima viatu alikuwa na nguo kweli kweli, yaani alikuwa na masuti, viatu na kila kitu alikuwa nacho, hakuwa na shida ya kiatu chochote. Sasa mimi nilifungwa ufahamu, lakini kipindi hicho pia nilikuwa sijui sana kama ambavyo najua saizi. Light ningejua nisingefanya upumbavu. Akaniazima viatu na mimi nikampa viatu vyangu. Kama kweli alienda kwenye interview au hakuenda, lakini for now, from what I know, I believe alichukua vile viatu kwa nia mbaya, kwa nia ya kufanya mambo yake ya uchawi, kwa sababu mara nyingi viatu vina include destiny ya mtu, ile ni miguu. Kwa hiyo hapa nina assignment ya kufungua miguu yangu. Kwa sababu mtu anaweza akawachawi, mara nyingi wanaona nyota, they see your star, they know this, oh my God, this person is so blessed, they can see katika ulimwengu wa roho wachawi. Kwa hiyo wakiona ile kitu wanaweza wakafanya kwa kadri wawezavyo mpaka waweze kuihijack ile destiny, yeah, kukuibia ile destiny au ile star. Kwa hiyo dada akasema naomba ni azime viatu, na mimi kwa ujinga wangu nilimwazima viatu. Sijui alichoenda kufanya, lakini so far ninachoona saizi nafikiri kuna kitu alifanya sio kizuri. Nafikiri alienda kufunga, alifanya mambo yake ya kichawi, manuizo na kila kitu, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo the last incident na huyu dada ilikuwa hapo, nikaa tayari nimeshaanza kumkwepa, simtake kabisa. Nimemwona sio mtu mzuri kwa sababu alikuja kulala chumbani kwangu afu akakaba mtu, sikupenda. Kwa hiyo nikaanza kumkwepa. Kwa hiyo sasa tukawa tunafanya the last exam ili tumalize, kila mtu atawanyika aende zake. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo nikaa nimekaa mbele, tulikuwa tunafanyia kwenye one of the nani, tunazitaja nimezisahau, ya yale majengo makubwa, hata nimesahau majina miaka mingi. Kwa hiyo nikaa nimejaribu kukaa mbele mbele ili nifanye zangu mtihani niende zangu wenzangu.
Huko alikotoka alinitafuta, na hilo holi lilikuwa lina wanafunzi wengi na tuko wenye kozi mbalimbali tuko, lakini nilitafutwa mpaka alikuja kuhakikisha nakaa the next chair. Nimekaa hapa, alikaa hapa, ali make sure anakaa pale. Nikamshangaa mtu ameshaka, "Hi Grace, mambo, si nini, nimekuja nimekutafuta kweli." Nikasema dada na nini mbona nifatafata, you know? Kwa hiyo tukaanza kufanya mitihani. Ndugu zanguni wapendwa, samahani video haina sauti sana kwa sababu ni usiku nafanya video, kwa sababu mchana niko busy sana. Kwa hiyo nikipata nafasi usiku ndo nafanya video kwa sababu tu lazima nifanye. Wapendwa katika Bwana, wachawi wapo, uchawi upo na Mungu vile vile yupo. Wakati nimeanza kufanya lile paper, the first thing, jamani, nilishikwa na usingizi wa ajabu. Sijawahi kulala kwenye mtihani. That will be the first ever. Nilishikwa na usingizi, usingizi mzito. You know, unajua maana usingizi? Shikwa na usingizi. Watu wanafanya paper na ule mtihani ulikuwa sio masaa 3, sijui sikumbuki. Watu wanafanya mtihani na waona watu wanaandika, mimi na struggle. Yaani mpaka nafanya hivi kwenye dawati. Umeshakuona? Yaani nalala hivi kwenye dawati, usingizi, yani usingizi. Ila nikimwangalia yeye anaandika, anaandika. Mimi binafsi nilishikwa na usingizi wa ajabu. Siwezi kuandika, sina nguvu. Yaani kila nikitaka kuchukua karatasi na peni na usingizi mimi. Nalala, nakaribia kabisa kulala kwenye nani. Nilistruggle almost dakika 15. 15 minutes mimi sijaanza kuandika paper. Yaani ndani sauti yangu nafikiri ni Roho Mtakatifu akaniambia, "Grace, kemea. Kemea kwa jina la Yesu." Ndo hapo nikatia moyoni, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yaani nilivyotia hivyo usingizi ukatoka vup ukaondoka. Ndo nimekaa vizuri sasa. Nimeshangaa what happened. Ndo nimechukua peni yangu sasa nimeanza kuandika. Sasa Mungu alinisaidia, niliandika kwa kasi, kwa kasi, nikafanikiwa kumaliza mtihani safi. Na ule mtihani nilifaulu vizuri sana. Lakini nilipotoka pale ndipo nilipojua huyu dada ni mchawi. Nikahakikisha hayo maneno yote niliyoyasikia ni kweli na ni mtu mbaya kabisa, hafai. Ndio maana Biblia inasema usimwache mwana. Nikasema huyu mtu hafai. Kwa hiyo nilisema sitataka kuwa naye karibu tena. Na bahati nzuri tulikuwa tunamaliza chuo, tukaenda zetu, mimi nikaenda zangu huko, yeye akaenda zao huko kwao huko, si wapi huko, kanda ya ziwa huko, anajua yeye. Lakini sikutaka mawasiliano naye tena. Lakini from that day alinitafuta yule dada. Jamani, nilitafutwa. Aliniadi kwenye Facebook nikamblock. Akajaribu kuniandikia ma-email nikamblock. Nilimblock, block, block kila kona nilimblock, na nilimblock katika ulimwengu wa roho pia. Kemea huko. Sikuwahi kuwasiliana naye tena. Kwa hiyo wale ambao mko mashuleni au sehemu yoyote, be careful. Unaweza ukapendwa na mtu ambaye ni mwanga, kwa sababu wachawi wanaona katika ulimwengu wa roho pia. Wanaona destiny za watu, wanaona your stars, wanaona everything. Therefore unashangaa from nowhere mtu amekuganda ili aweze kukuibia. Watu wako wanakuja ili ya kuibia star. Kwa hiyo mwe makini na Mungu awabariki. Another incident ya uchawi ilikuwa ni wakati nimeanza kazi Morogoro. Sasa nilikuwa nimepanga nyumba sehemu fulani. Kulikuwa kuna issue ya kuzoa taka zile manispaa wanakuja kukusanya takataka. Lakini kuna watu wameajiriwa, sasa sisi tunawalipa. Kwa hiyo pale kukaa kuna wabibi fulani wanakuja wanazoa takataka, tunawalipa. Lakini nadhani walitaka kunichezea mchezo baadaye, kwa sababu nilikuwa mgeni. Kwa hiyo badala nilipe kwa mwezi, tunakusanya wote nani, neighbors wote, wapangaji, tulipe kwa mwezi, akataka kunicharge every day kwa sababu alijua sijui anything. Kwa hiyo mara kwanza nikaa nampa, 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 lakini baadaye nikauliza kwa wale wapangaji wengine, wakasema no, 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 hutakiwi kumpa hela every day, tunatoaga mara moja tu kwa mwezi.
Kwa hiyo siku hiyo amekuja kunigongea, "Mwalimu, mwalimu, hela." Nikamwambia, "No, siwezi kukupa. Kwanza nimegundua ulikuwa unanidanganya. Wewe ulikuwa unaniibia. Natakiwa nikupe mara moja." Kwa akaja juu nakwambia, akakasirika, ikawa ni scene, aka create a scene, akasema, "Mwalimu, hunijui." Hey, watu wakakusanyika wale pale jirani. Akasema, "We mwalimu, we ni mgeni mahali hapa na hunijui, mimi nakwambia, uliza watu wote." Sasa nikamwambia, mimi nimekukosea nini ndugu yangu? Huwezi kuniibia, mimi sikuwezi. Hey, nikaa namjibu. Sasa majirani wakasema, "Mungu wangu, mwalimu usijibu, usijibu. Mwalimu usijibu, usijibu. Huyu bibi ni mchawi, unajua Waluguru ni mchawi, kashindikana, don't do it, don't do it." Nikaambia ni logi. Na mimi nikaambia akwende zake na uchawi, ashindwe kwa jina la Yesu. Akasema, mimi nakwambia mwalimu, hunijui, wauliza kwa mtaani. He, nakupa siku zako chache, majibu utayapata. Kwa hiyo akanipa hiyo warning kali sana. Hii. Kwa hiyo wakati najibu vile, lakini moyoni nilikuwa natetemeka. Nikasema, Mungu wangu, Waluguru. Kwa hiyo siku hiyo usiku, ndugu zangu, nilijua nini maana ya kuomba ulinzi wa Mungu. Niliomba ulinzi, niliomba ulinzi, Mungu nilinde, nashusha malaika wa ulinzi, malaika wa vita, malaika. Niliita malaika wote kama sina akili nzuri. Usiku nimelala, nikaonyeshwa nani maono, yani kama ndoto. Nimeota kwa sababu choo kilikuwa nje. Nimeota natoka nje kwenda uani. Nilipofungua mlango wangu nikakutana na malaika wa vita wawili. Mmoja akasimama upande huu, mwingine akasimama upande huu. Wale unajuaga wale malaika wa vita wanabeba mapanga, wamevaa machuma afu na mapanga yale makali, walikuwa wananilinda siku hiyo kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Oh my God, that was the best dream ever. Wamesimama kwenye mlango wangu hapa na hapa. Ulinzi wa Mungu ulishushwa siku hiyo. Sasa atajua yeye, sijui alikuja kuloga hakuja, mimi sijui. But in few weeks later nikaja kuambia Mungu wangu, mwalimu, unamkumbuka yule bibi alikwambia atakuloga? Nikaambia bibi anaumwa, anaumwa bibi yule, yani wanafanya kumtoa nje kumuingiza ndani. Nikasema okay, sijui bwana atajua mwenyewe, labda alijaribu kuniloga yakamshinda. Kwa hiyo this was my experience na uchawi, kwamba Afrika uchawi upo. Upo. Yaani mimi nime experience first hand live, nimekutana na wachawi live, lakini hawakuweza kufanya chochote kwa sababu na Mungu aliye hai. Kwa hiyo usiogope wachawi, ukikutana nao simama na Yesu, omba. Tuna ulinzi mzuri sana sisi, tuna ulinzi wa damu ya Yesu, tuna malaika, tuna everyone. Don't be scared. Mungu awabariki sana. Nitaka tu kushare kwa sababu ni story ambayo nimeikumbuka nikacheka. Basi Mungu awabariki sana na muwe na wakati mzuri. Bye bye.